Nyonge.
Hamna unyonge, tuko salama, tuna afya, tuko salama.
E bwana, kabla hujataka kuendelea na kabla sijataka kuanza, ninapotaka kuanza, mara ya mwisho kuzungumza na wewe uliniambia mnakwenda kukusanya alama tatu muhimu dhidi ya Young Africans. Dakika 90 zimalizika, Young Africans wakaondoka na ushindi. Ule ujasiri kwanza, tuanzie hapa, mlikuwa mnaupata wapi wana Simba?
Askari yote au mwanajeshi yote anapoenda vitani lazima uende kwa kujiamini. Hakuna mwanajeshi anaenda vitani yuko ndani ya kambi alafu akasema tunaenda kupigwa. Wewe utakuwa ufai na tunakumaliza wewe, yaani tunakuondoa kwenye mipango yetu. Kwa askari anapoenda vitani lazima aseme kwamba sisi tunakwenda kufanya nini? Kumpiga adui. Kwa hiyo sasa tumeenda vitani, vita vimepigana, matokeo mlivyoyaona ndio hayo. Mpira si mchezo wazi, si watu wameona matokeo, dunia imeona eh? Dabi wanaita dabi ya sita. Sasa angalia matokeo jinsi yalivyokwenda. Kwani leo sisi tunalalamikia nini? Yameshazungumzwa mengi. Simba ameshafungwa goli 5, Simba ameshafungwa 2, lakini huko hatukuwahi kulalamikia referee. Lakini mchezo, mpira ni mchezo wa wazi, umeonekana, dunia imeona. Na hata wewe si ni shahidi, umeona.
Umeona?
Wewe unasemaje?
Boli lilitembea.
Boli na maamuzi yaliyofanyika kwenye mechi.
Lilitembea. Dakika 90 ndo hizo.
Sawa, dakika 90. Wewe unazitafsiri vipi kwa namna ulivyoona? Uliona haki imetendeka?
Boli limetembea.
Mzee wangu hapa katoka kukwambia mwamuzi ananyosha mkono ipigwe faulo. Maana ya kunyosha mkono moja, yani mimi ninavyojua katika mpira, ukinyosha mkono moja hiyo inakwenda kupigwa, inaenda kuguswa mara ngapi? Ukinyosha mikono miwili ukafunga hivi, maana yake hiyo watu wanaenda kuweka nini? Ukuta. Kwa hiyo anakutaarifu wewe mpigaji kwamba sasa wewe subiri hapa, nimekuonyesha hivi. Maana yake anarudi kwenda kuwapanga wale, anahesabu hatua, anawaambia kaeni hapa. Sasa juzi umeona, sio? Ananyosha mkono, kitu kimeenda, mtu anarudi, anapiga mpaka chuma kinaingia, ndio baadaye anashusha mkono. Sasa muone tu maamuzi namna alivyokwenda kufanyika. Sisi ile ilikuwa mechi yetu, lakini haki haikutendeka kwa upande wetu.
E bwana, tuondoke huko sasa bwana. Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea hapo kesho. Mnyama Simba atakuwepo dimbani kukipiga dhidi ya Namungo. Tutarajie kitu cha namna gani ndani ya dakika 90?
Tulimaliza mechi iliyopita siku ya Jumanne dhidi ya Prison, tunaiendea mechi ya Namungo siku ya kesho saa 10 katika uwanja wa KMC. Sio mechi rahisi, ni mechi ngumu na timu imejipanga chini ya kocha Fadu na crew yake nzima. Lengo la kuiendea mechi hiyo ni kwenda kuchukua point 3. Na tunaamini kwa mipango inavyokwenda na mikakati tunaenda kushinda mechi. Na ndio maana unaona hata mechi iliyopita mwalimu aliweka nje wachezaji takriban 5 ambao hawakuhusika katika mechi ile. Maana yake alikuwa anaandaa mipango kazi na mikakati kuiendea mechi ijayo. Sasa tusubiri tuone mechi ya kesho, ukae kwenye TV yako au uende KMC. Mimi nitakuwa KMC. Tukaangalie mechi burudani.
Alama tatu lakini
Alama tatu tutapata, naamini tutapata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunakwenda kwa lengo la kwenda kupata pointi ngapi?
Point tatu.
Hilo ndio lengo letu na nia yetu. Tuko vitani, tunapambana na ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutapata pointi 3.
Vipi mbio za ubingwa?
Hii raundi ya ngapi? Hii ni raundi ya ngapi kwenye ligi?
Hii ya 7.
Sasa raundi ya 7 shehe.
Lakini wapinzani wenu wamecheza mechi 6.
Sawa, wamecheza mechi 6. Sio? Ukisema ubingwa, kwani hata yule aliye juu anastahili kwenda kuchukua ubingwa au? Si anayeongoza kuna mtu ana pointi 19. Anaitwa nani? Black Star ana pointi 19. Sasa kwa nini naye tusimzungumzie? Kwani si anaweza akachukua? Mimi niseme tu hizi ni mbio za marathon, bado tuko kwenye ushindani. Ligi bado inaendelea. Bado mategemeo yetu yapo pale pale. Tuna mategemeo kwa asilimia zaidi ya 85 kwamba msimu huu tunataka turudi katika mataji yetu ambao tuliishia 2020 kuja 21 baada ya kupoteza mataji hapo. Kwa hiyo tunataka turudishe ufalme wetu katika ile level yetu.
E bwana, aliyewahi kuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Meddie Kagere amezungumza na kuweka bayana huenda kesho akawafunga mnyama Simba Lunyas. Kwa upande wenu wana Simba mnalionaje hili? Kauli hizi
Ni yale yale aliyokujibu mzee wangu Mtitu. Na mimi nitatembea humo, yule ni mchezaji, ana haki ya kusema hivyo kwa sababu yeye ni mchezaji na mpira ndio kazi yake.
Kwa hiyo akisema hivyo, kwani kuna dhambi au kuna ubaya? Meddie Kagere yuko sahihi, yuko sahihi kuzungumza hivyo kwa sababu ni mchezaji. Kama amepata nafasi ataangalia mwenyewe aitumieje. Lakini yote kwa yote, mimi nakwambia kwamba sisi tunaenda kupata alama tatu, tunaenda kutafuta alama tatu, na lengo letu, nia yetu ni kwenda kupambana na kuhakikisha kwamba Simba anafanya anashinda mechi hiyo ili tuweze kusogea kule juu. Kwa hiyo habari za Meddie Kagere kuzungumza, Meddie Kagere yuko sahihi kuzungumza hivyo, na watakuja na wengine na wengine kuzungumza hivyo.
Bwana, vipi lile swala la wazee? Ally Kamwe anazungumza naye pia analiweka bayana, maoni yako ni yapi haswa?
Yule mtoto wa Mtongani, sio? Yeye kwa mawazo yake anaona yuko sawa, na ndio maana leo kuna shida kubwa. Unajua, lazima uangalie, ukiangalia uongozi wa Simba namna ulivyojipanga, kuanzia msemaji mpaka kuja uongozi wa juu, ni watu ambao wana weledi sana katika mpira, na Simba haijawahi kukosea. Wana weledi katika mpira brother, namna ya kuzungumza jambo na kuiendea. Sasa hawa sio watu wa mpira, na ndio maana kauli zilikuja katikati hapa kipindi fulani hapa wakimlaumu Mheshimiwa Karia kwamba wanataka kwenda kwa mama. Sasa wewe mpira una nani vyake, una taasisi zake, umeona umekosewa, nenda kwenye mamlaka husika, unataka kwenda kwa mama kwenda kushtaki ya nini? Kwa mimi niseme tu, yeye Ally Kamwe anachozungumza mawazo yake, muono wake, wacha tumsamehe bure, kwa sababu yeye tayari yuko kwa ajili ya kusema, ana kinachomjia katika kinywa chake, basi yeye anazungumza. Na ndio maana mzee alikwambia kwamba inawezekana huyu amelelewa na nani? Na bibi. Inawezekana kweli amelelewa na bibi. Kwa hiyo tumwache, tumsamehe bure. Tumsamehe bure kwa sababu ndio utashi wake, ndio mawazo yake. Sasa unafanyaje? Ukomo wake wa kufikiri, wa kuelewa umefikia pale. Kwa hiyo wacha yeye aseme. Ndio hivyo.
Kwa hiyo nyinyi kwa upande wenu alichokizungumza akiwakeri,
Sisi alichokizungumza hakiwezi kutukera, ila sisi tunamwambia.
Lakini kuna kauli ambayo imezungumza kwamba mbona nyinyi wakati mnacheza na Azam FC hamkulalamika, mmepewa magoli ambayo yalikuwa ni offside, ila mmecheza na Yanga mnalalamika ya kwamba matukio ni yale yale.
Ndio maana na mimi narudia pale pale, ligi ni marathon. Kama ligi ni marathon, leo imetokea kwa Simba dhidi yao na bado tuko kwenye mbio, tuendelee kusubiri kuona mechi zinazokuja mbele, si ndio? Mimi nataka nikukumbushe msimu mmoja hivi Yanga alikuwa anacheza na Kagera brother, msimu kama mmoja ama miwili iliyopita, Chilos alifunga goli pale. Goli lilikuwaje? Si lilikataliwa? Si ndio? Lilivyokataliwa, mshabiki wa Yanga wa ndani alisema wazi, jamani, hii mechi tumeshinda, lakini Kagera kama nini? Kagera kanyimwa nani ya kutendewa haki, kanyimwa goli, huyo mtu wa Yanga huyo. Kwa hiyo sasa yana mambo mengi yanatokea, ila wao wanaona kwa upande wetu. Sasa sisi tuendelee kusubiri, tuendelee kula mtori, nyama tazikuta chini.